Nasema kuna wakati sasa waamuzi wanaonewa. Ifike wakati watu wasilete slogan zingine, walete VAR iwasaidie waamuzi. Yaani sisi tunadidimiza waamuzi badala ya kutengeneza waamuzi. Sababu kuna sisi na wale watu wa VAR, watu wa masaa 72, wao wanaangalia marudio, wanachukua TV nani, wanaweka nani marudio kwenye TV ndio wanaanza kuangalia. Je, wangekuwa ni wao wanachezesha mpira wasingefanya vile?
Kwanza nikwambie mimi kanuni, unajua mashindano yanaongozwa na kanuni,
Ndio.
lakini ukisoma kanuni inayosimamia mambo ya marefarii, kanuni ile mimi naiona haitafasiriwi vizuri na watu wa bodi ya ligi, watu wa masaa 72, kwa sababu mwamuzi hajaharibu mchezo, sijui umenielewa.
Ndio.
Yaani mwamuzi hawa waamuzi sio kwamba wanaharibu mchezo, sio kwamba wanashindwa kutafasiri sheria. Haya ni matukio ambayo yanafanyika wakati fulani mwamuzi yuko kwenye position ambayo hawezi kuona, sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Ndio maana Ulaya wenzetu walisema tuna VAR, yani assistant referee VAR, yani msaidizi wa waamuzi. Na sisi hapa tulishatangaziwa kwamba huu VAR itaanza kutumika nafikiri ligi iliyo msimu ulioisha, kwa sababu leo sisi hatutengenezi waamuzi, nikwambie Lugano, sisi tunaharibu waamuzi, kwa sababu mwamuzi kama kosa limefanyika ni la offside, sawa,
Ndio.
kanyoosha kibendera kwa kuhisi kwamba huyu alikuwa kwenye eneo la kuotea. Tuchukulie ile mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Simba, ile ya Dube,
Ndio.
umeona kwamba kamnyima Dube nafasi ya kwenda kufunga goli.
Ndio.
Ukifuatilia wenzetu ile huwezi ukamlaumu kwa sababu kwanza goli halijafungwa, umeona.
Ndio.
Unaendaje kumhukumu? Mimi nasema kuna wakati sasa waamuzi wanaonewa. Ifike wakati watu wasilete slogan zingine, walete VAR iwasaidie waamuzi. Yaani sisi tunadidimiza waamuzi badala ya kutengeneza waamuzi. Sababu kuna sisi na wale watu wa VAR, watu wa masaa 72, wao wanaangalia marudio,
Wanachukua TV nani, wanaweka nani marudio kwenye TV ndio wanaanza kuangalia. Je,
wangekuwa ni wao wanachezesha mpira wasingefanya vile? Umeona?
Ndio.
Kwa kweli mimi wakati fulani Lugano, sikufichi mchezaji wangu, mimi sikubaliani na hivi vitu vya kufungia. Kila dakika mnafungia waamuzi, kila dakika mnafungia waamuzi eh?
Sasa
Sawa, makosa yapo, hatuwezi kusema makosa yapo, makosa ya kutafasiri sheria. Ndio maana hata Ulaya wenzetu walisema tu na VAR, na kosa unaliona baada ya VAR kurudia. Umeona, mwamuzi anakuja na anaambiwa na wenye VAR, subirini, subiri kuanzisha mchezo, twende kwenye VAR. Anakwenda kujiridhisha kwamba bwana, lile ni goli au ile ni penalty au ile ni faulo, unatakiwa uonyeshe ile red card badala ya yellow card na kuja kuifuta hivyo. Kwa hiyo sisi waamuzi ambao tunategemea waende mbele, unamfungia anarudi nyuma, yaani unamrudisha nyuma hatua nyingi sana. Kwa mfano, kuna mwamuzi kashushwa daraja, umeona, yule Abdalla mwenye mkuu,
Nani?
Abdalla mwenye mkuu
Ndio.
Ameshushwa daraja.
Sasa sikujua ni daraja la uamuzi au daraja la kuchezesha mpira, lakini inawezekana ni daraja la kuchezesha mpira.
Ndio.
Kisha mechi ya Yanga sina JKT kama sikosei. Yanga na JKT, no, Yanga na Namungo.
Okay.
Kwamba sijui aliweka penalty ambayo inaonekana alikuwa penalty.
Akuipa penalty Namungo.
Hakuwapa penalty Namungo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kashushwa daraja kisa kwamba alikuwa ameadhibiwa, alikuwa ametoka kwenye adhabu. Okay. Mbona huyu mwingine ambaye pia alikuwa ametoka kwenye adhabu, mbona wewe umemfungia tu kuna nini michezo mitatu?
Ni nani alikuwa ametoka kwenye adhabu?
Mnyupe, Ali Mnyupe.
Ali Mnyupe alikuwa ametoka kwenye adhabu. Alikuwa amekosa kosa gani?
Yeye alikuwa na kosa huko hapo nyuma hapo kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo hii adhabu ifike sehemu watu waone ya wanafanya makosa kamati ya masaa 72. Yaani sisi tumejikita sana kuadhibu kuliko
Lakini inawezekana bodi ya ligi wanataka kukomesha uzembe na kutokuwa makini kwa baadhi ya waamuzi wanapokuwa uwanjani, ili wajue kabisa kwamba kuna adhabu ukifanya makosa.
Nataka nikwambie Rugano.
Ndio.
Sisi system ya uamuzi ilishaharibiwa.
Kivipi?
System ya uamuzi iliharibiwa kwa sababu kuna watu waliamua kuvuliwa beji, kuna watu waliamua kuondolewa kwa visa, unaona? Kwa hiyo kuna watu walipandishwa kuja kwenye ligi kuu wakati muda wao bado. Ndio hapo tulipokosea. Na nikwambie aliyetuharibia sana uamuzi Kidau. Kuna watu leo ndio walitakiwa waanze kuchezesha ligi kuu, wao wamepata experience huko nyuma wengi tu, umeona? Kuna watu wanawavua beji za FIFA, kwa mfano Ferdinand Chacha unamvua beji bila kosa lolote, unampa Mnyupe Ali. Akina Jonesia wale unawavua beji. Watu wengi bana wamevuliwa beji, yani kwa kuonea tu. Nataka nikwambie hakuna leo tungekuwa na mwamuzi anachezesha, yaani anakwenda hata kwenye semina za kwenda World Cup au kwenye AFCON, ambaye ni Emmanuel Mwandembwa.
Na alivuliwa.
Tena kavuliwa beji akiwa kwenye mashindano ya Under 17 Rwanda.
Kisa alikuwa ni nini?
Emmanuel na ndio alikuwa the best referee wa Tanzania. Wakamvua beji yule bwana mdogo kapotea. Beji wakampa Kayoko.
Kwani Kayoko alishawahi kuwa mwamuzi kwenye ngazi za chini au alipanda moja kwa moja kuingia kwenye kuchezesha mechi kubwa?
Kayoko haijulikani katokea wapi. Mimi nataka nikwambie kuna waamuzi ukianza kwa kufuatilia wametokea kusikujulikana tu kwa sababu ni yaani urefari sasa hivi Tanzania ni dili. Umeona? Kuna waamuzi ambao chimbuko lao wametoka chini wanachezesha huko wanakuja. Kwa mfano Mwichui, ukianza kuangalia uchezeshaji wa Mwichui tofauti na wa marefari wengine.
Ndio.
Kwanza na experience katulia. Kuna Arnold Bugado katulia. Kuna Makame Mdogo, kuna Robert Rwemeja. Umeona? Kuna Rashidi Zongo, kuna Omari Juma. Yaani ukiwaona hao mechi inaisha kwenye mechi yako, wala hata hakuna kelele, kwa sababu wana experience, wamesota sana huko kwenye ligi za zingine huko, First League, Championship, wamecheza muda mrefu na huko ndio unapatia uzoefu. Yaani hakuna ligi nzuri ya kuchezesha Lugano kama Premier League unajicheza. Umeona? Lakini kinachotuumiza tulionao wametoka wapi? Wamekujaje?
Hizi beji mmewapa kwamba viwango vyao viko vinastahili kupewa beji?
Ndio.
Haya, kuna mwamuzi anaitwa Mohamed Mkono,
Ndio.
ni assistant referee. Wewe unaona Mkono anaendana na hawa vijana wengi walio kwenye ligi.
Kwani Mkono naye kapokonywa begi?
Mkono ndo amebaki ana beji, ndio senior referee sasa, assistant referee. Lakini unaangalia mchezeshaji wa Mkono na wengine ni tofauti, kwa sababu ameshakuwa na experience muda mrefu. Yaani urefari, kinachombeba urefari ni kuwa na mzoefu sana na utulivu. Walimpokonya yule mtoto wa kike kutoka Kagera, ile Josephia Rukia, sio walimuondolea beji.
Na Lukias alishindwa kufuzu kwenye Kopa testi.
Sikiliza sasa nikwambie, unapokuwa umekwenda kwenye mazoezi umeshindwa umefeli nyumbani kwako. Kwa mfano walikimbia pale kweli yeye na Sudirila, sawa?
Ndio.
Wanaomba barua, katibu mkuu anawaandikia barua waende wakarudie nchi nyingine ambako wakufunzi wale wale wanaenda. Yaani Kidau alikataa kuandikia barua ya kwenda, walitaka kwenda kurudia Malawi, ndio wale wakufunzi walikuwa wanakwenda sasa kuendesha semina Malawi. Yaani ukifeli kwenye Copa Test Dar es Salaam, sawa,
Ndio.
ambayo ni nchini kwako Tanzania, unaongea na wakufunzi wale, mtakuwa wapi ili tuje?
Ndio.
Mnaenda kwa gharama zenu, sawa?
Okay.
Katibu ya shirikisho wanakuandikieni barua ya kuthibitisha kwamba wanakuja. Kidau alikataa kuandikia barua bana, na kuna wangefaulu kwa sababu walifanya mazoezi ya kutosha, akisubiria barua, akakataa kuandikia barua Kidau.
Ndio. No.
Umeona? Halafu kitu kingine Lugano, ambacho leo mimi nawaambia watu, tumekwama wapi kwenye urefari Tanzania? Tunazalisha waamuzi sawa, lakini hatuzalishi wakufunzi Lugano.
Wale wa kufundisha marefari
Hatuna. Ni wale wale akina Liunda, akina Mduni, akina Liunda, akina Kijabi, akina nani, miaka nenda rudi. Mimi nimeingia urefari 2004, Liunda akiwa katibu mkuu wa Furati Taifa, akiwa mkufunzi. Mimi mpaka nimeacha urefari mpaka leo yeye ndio wakufunzi, hakuna wakufunzi wengine, kwa sababu hatuzalishi. Hivi unawezaje kuwa na wanafunzi bila kuzalisha walimu?
anayetakiwa kuzalisha au wakufunzi ni nani? Si wanatakiwa watoke kwenye urefari waende wakasome zaidi,
TFF ndio itakuwa iendeshe semina za wakufunzi ya marefari ambao ni marefari wastaafu.
ambao wanatakiwa wana vigezo gani?
Yaani vigezo ni simple tu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ni FIFA, wengine ni FIFA refari wamestaafu. Umeona, wale unatakiwa uwalete wapate mafunzo, uwaletee uombe wakufunzi kutoka nje, kutoka FIFA au CAF, waje wawafundishe. Kwa mfano sisi tuna mwamuzi, tuna wakufunzi ambao wapo ambao wamesoma. Mmoja wapo leo bado anachezesha mpira ni Arnold Bugado, mkufunzi mzuri sana. Mwingine yuko Arusha, yule Eric Onoka, mkufunzi mzuri, lakini hawapewi nafasi yoyote.
Ndio.
Tuna waamuzi wengi, yani Tanzania tuna waamuzi zaidi ya 1000 na kitu, hata 2000 wanaweza wakafika, lakini wakufunzi wapo
Sawa, yote katika yote, nataka nifahamu
na tuna wakufunzi
Joseph Mashija, nataka nifahamu kuhusiana na Hizi adhabu ambazo zinatolewa kwa marefa kwa sasa, Ambapo anaingia kila tukio akifanya makosa hajatafsiri sheria anafungiwa labda miezi 3 au miezi 6.
Ndio.
Unafikiri kwako zina afya kwa marefari ambaye anaingia uwanjani? Wewe ni refari ambaye ni mstaafu bila shaka, unafikiri tunakopeleka sasa ni sehemu sahihi au kuna kitu cha kuangalia ambacho kiko sawa kwenye hizi adhabu na nini kifanyike sasa? Kwa sababu wewe ni refa, hebu ongea tuweke sawa. Kama ungekuwa uwanjani tungepata ugumu, lakini uko pembeni kuna namna ambavyo unatamani iwe kwenye kuwafanya marefa wawe na ubora, kifanyie kitu gani? Huu utaratibu ni mzuri au kuna utaratibu mwingine mzuri zaidi ambao unauona?
Utaratibu sio mzuri kabisa bana. Utaratibu wa hivi wewe unakuwaje kila siku unafungia na ukianza kuangalia sawa, sio kwamba yule mwamuzi kafanya makusudi, sawa, hajafanya makusudi. Wakati mwingine anaweza ili kama ni faulu ni hivi, umeona, haistahili labda penalty au watu walikuwa wananyang'anyana wote mpira, sawa. Kufungia mwamuzi mechi 5, yani ni kudumaza waamuzi. Waamuzi waendelee kupewa somo, waendelee kufundishwa, waendelee kuambiwa wawe makini tu.
Lakini Joseph Machija, inawezekana labda pia kuna vitendo vya rushwa. Unafikiri kama kuna vitendo vya rushwa kuwafungia tu hivi au makosa ya kibinadamu, unafikiri kama ingekuwa ni vitu vya rushwa singekuwa ni bora sana kama kufanyika uchunguzi, mtu kama kufungiwa ijulikane kama kweli alichukua rushwa? Lakini matendo ya kibinadamu kweli kumfungia mtu kwa sababu umezungumza hapa kwamba mwamuzi anaangalia mara moja tu, kwako unaonaje hasa katika swala la kama kuna watu kweli inawezekana anachukua rushwa na hiyo miezi 3 miezi 6 inaweza kasaidia kweli kuondokana na hayo mambo, au kama ni masuala ya kibinadamu pia?
Nataka nikuambie Uganda. Kwanza waamuzi wanapokwenda kwenye semina, semina kabla ya ligi kuanza, kwanza kuna watu wa TAKUKURU wanakuja kutoa somo la kuzuia kutojihusisha na rushwa, sijui umeelewa?
Ndio.
Wanakuwepo hata ukiuliza TFF au bodi ya ligi watakwambia wanawaleta. Sasa kama watu wa TAKUKURU wanakuja, kama kuna vitendo vya rushwa, kwa nini wenyewe wasiingie kuchunguza? Mimi siamini kabisa kwamba kuna makosa yanayofanyika ni makosa ya rushwa. Yaani makosa yanayofanyika ni makosa ya kibinadamu sana, hata nchi za nje tunaona.
Kwa hiyo kwa upande wako unasema kwenye uamuzi rushwa ipo au haipo?
Mimi siwezi kuthibitisha kama rushwa ipo, sijui. Na rushwa ni mtu na mtu, ni vigumu sana kuthibitisha rushwa. Maana nimekuambia kwa sababu watu wa TAKUKURU wanakuwepo kwenye Kwenye semina.
Semina.
Sawa. Wao wanatakiwa tusaidie ili tugundue, je, kuna rushwa au hakuna rushwa. Umeona? Lakini masuala mimi makosa nayaona kwa sababu bahati nzuri huwa naangalia mpira kila siku kwenye TV. Makosa yale ni ya kibinadamu kabisa, sio makosa ya rushwa, kwa sio makosa wala ya makusudi wala ya nini. Hata ningekuwa mimi nachezesha, kuna makosa mengine ambayo kweli ningeweza kuyafanya. Kwa mfano nikwambie, sawa?
Ndio.
Yule bwana mdogo mweupe alikuwa kwa Dube, sawa?
Ndio.
Lakini ukihukumu watu kwamba alihisi kwamba huyu alikuwa kwenye offside position, usikuwa kila siku unafungia waamuzi kila siku, umeona? Kwa sababu hata ningekuwa mimi ningeweza kunyosha kipendera kwamba nilikuwa nimekosea, na ni wengi tunafanya bana. Hebu angalia Ulaya, mimi ni mpenzi sana wa kuangalia michezo ya nje. Naangalia.
Hebu jaribu kucomment kidogo hukumu ya ambayo imetoka kwa maana ya mchezo kati ya Simba na Singida. Amehukumiwa mwamuzi kwamba alishindwa kutafsiri sheria. Kama ungekuwa mwamuzi jinsi ambavyo uliona ile ambayo upande wa Singida walikuwa wanadai ilikuwa penalty, Kwa maana kwamba Guede alikuwa kwenye eneo la box. Wewe kwa upande wako unahisi mwamuzi kweli alikuwa na stahili kwenda kuchunguza zaidi ya vile alivyoona alivyoamua?
Ile ingekuwa VAR ingemsaidia. Yule, umenielewa? Ile ingekuwa VAR ingemsaidia kuona vizuri, na mtu ambaye alitakiwa kumsaidia ile tukio alikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 2. Yule, umenielewa?
Ndio.
Ila angemsaidia mwamuzi msaidizi namba 2. Umeona? Kwa sababu yeye ile tukio aliliona, sababu kile ulikuwa unaelekea pembeni, mbele anaenda baada ya nani rebound ya golikipa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama vile ni teki nne na mwamuzi kuweza kukugundua.
Wewe binafsi ulivyoona marejeo yako, uliona kama ilikuwa ni inastahili kuwa penalty au haikustahili kuwa penalty?
Kwenye marejeo?
Ndio.
Kwenye marejeo mimi niliona kama golikipa alicheza miguu ya Guede.
Aligusa.
Yule mshambuliaji.
Aligusa miguu.
Aligusa miguu.
Sawa.
Umeona?
Na tuje kwenye sasa tuje kwenye penalty ambayo Simba alikuwa anacheza na Azam. Ile penalty ambayo Dube alikutana na Mendoza. Wewe ulitafsiri kwa staili gani? Ile ilikuwa staili kwa penalty au haikustahili kuwa penalty?
Yaani kwanza ile ilikuwa mwamuzi angeweka penalty sawa, angeacha sawa, ilikuwa 50-50 bana.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu ukianza kumwangalia Dube sawa, anataka kutoka yule kasimama. Dube kwanza ndio alijigonga kwenye mguu wa yule mchezaji Mendoza. Sio kwamba yule alipiga, yule aliweka mguu. Kwa hiyo hii pale ilikuwa ni utashi wa mwamuzi kwamba nitoe penalty au nisitoe. Japo ilikuwa na boda, unasikia?
Kwa sababu mimi nilivyoona Mashija, mimi nilivyoona kwanza mpira baada ya kutoka kwa Dube, wakati ana uprocess Dube, Mendoza akaenda kugusa kwanza mpira kabla hajagusana na Dube. Alafu ndo akaja kugusana na Dube sasa. Ukirudia kuangalia ile sasa kwenye tafsiri ya kugusana hivyo, kama mwamuzi wa zamani mstaafu, mpira ukiguswa na mchezaji ambaye mnaenda kukutana na mchezaji ambaye alikuwa anamiliki mpira na baadaye mnakuja kugongana, ile tafsiri inakuwa ni nini?
Ndio maana nimekwambia Kwanza ujue makosa yanaadhibiwa kunapokuwa na mgongano.
Ndio.
Umenielewa? Ukimgonga mchezaji, kumgonga bila kuwa na mpira, hata kama ulicheza mpira lakini ukamgonga ni faulo.
Ndio.
Ndio maana nimekuambia pale kulikuwa na body contact sawa, refari alikuwa na uwezo wa kutenga penalty au kutotenga, lakini ilikuwa sio kosa la kuweza kumwadhibu kumfungia mwamuzi bana.
Kwenye kufungia wamezidisha.
Na mimi naomba tu chama cha waamuzi
Kwenye kufungia ndo wamefanya vibaya zaidi.
Wamefanya vibaya bana, mimi si watu kiasi kabisa. Bwana mdogo kama yule anakuja vizuri, leo unamfungia Unawafungiaje waamuzi kila kukicha, badala ya kuendelea kuwapa semina, kuwapa semina, umeona?
Yote katika yote, mwamuzi Mashija, Joseph Mashija, hebu tuambie, hebu waambie bodi ya ligi nini wakifanye kwa sasa ili kuboresha eneo la waamuzi, manake hii fungia fungia, wewe kwa mujibu wako umesema haitaweza kusaidia zaidi, itaenda kuharibu waamuzi kisaikolojia. Hebu tuambie wafanyeje?
Kwanza bodi ya ligi inatakiwa ikae na TFF wazalishe wakufunzi wengi kuanzia mikoani, watu wakufunzi wengi washirikiane na chama cha marefarii, umeona. Lakini pili, chama cha marefarii kinatakiwa kisimame kuwatetea waamuzi wake, umeona, kwa sababu hata wenzetu Ulaya makosa haya haya yanayofanyika Tanzania kule watu wanakuja kuyatafasiri kwa VAR. Nikupe mfano.
Ndiyo.
Sawa Rugani. Uliona ile mechi ya Mamelodi na AC Milan?
Ndio.
Uliiona ile mechi ya mkondo wa kwanza?
Ndio.
Ya robo fainali.
Ndio.
Lile mwamuzi alisema ni offside ya nani yule beki mbili wa Mamelodi.
Ndio.
Sawa. Lakini ikataka wakati mpira unataka kuanzishwa, mwamuzi akasema, kwa sababu alishanyoosha kwamba ni offside. Lakini wakamwita kwenye VAR. Wakaongea kwenye VAR wakasema ile ni goli. Na unaona mpira ulichukua muda umesimama. Umeona? Lakini ingekuwa Tanzania dakika hiyo hiyo umefungia mtu. Walete vyombo vya kusaidia waamuzi, teknolojia hizi. Mpira Tanzania umekuwa. Hii wasifungie waamuzi. Wewe walisema kuna VAR. Waweke VAR bana. Sio tu watu wanakusanya hela tu, wanakusanya hela. Na walituhakikishia VAR zimekuja. Wao wasizifunge. Zinasaidia sana. Tutakuwa tutengeneze waamuzi. Makosa yale yapo tu, hata sisi wakati tunachezesha makosa kama hayo, kosa lile unaangalia kwamba mpira huyu, ukiangalia huku, huu mpira umeshasafiri, unaona labda huyu alikuwa kwenye offside position. Kwa hiyo mwarobaini kwanza waendelee kuwaamini waamuzi. Waache kufuata miemko ya mashabiki wa mpira.
Sawa, sawa Joseph Mashija, asante sana kwa kuungana nasi. Tumepata maoni yako na umeongea kwa kirefu sana sana tena sana. Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante. Naam, ni Joseph Mashija, mwamuzi wa zamani ambaye alikuwa anazungumza hapa akitoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendeshwa hasa kwa upande wa waamuzi kufungiwa na bodi ya ligi. Kwa upande wake anaona nini kifanyike na ametoa ushauri VAR iwekwe, ndo mwarobaini wa kutokuwafungia waamuzi. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana, umeichagua Like Media, umechagua kilicho bora kabisa. Mpaka wakati mwingine.